Tana na Amou Haji, binadamu aliyekuwa amekataa kutumia sabuni na maji kwa zaidi ya nusu karne, akihofia yangemfanya kuwa mgonjwa. Raia huyu wa Irani ambaye aliishi katika jimbo la kusini la Fars, aliepuka majaribio ya hapo awali ya wanakijiji kutaka kumwogesha. Lakini kulingana na vyombo vya habari vya ndani, Haji hatimaye alikubali shinikizo na kuoga miezi michache iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA la Iran, aliugua muda mfupi baadaye na kufariki siku ya Jumapili. Katika mahojiano ya awali yaliyotolewa na gazeti la Tehran Times mwaka 2014, Haji alifichua chakula anachopenda zaidi ni nungu, na kwamba aliishi kwenye mashimo ardhini na kibanda cha matofali kilichojengwa na wakazi wa kijiji cha Dejga. Aliambia kituo hicho kwamba uamuzi wake ulitokana na vikwazo vya kihisia wakati alipokuwa mtoto mdogo. Kutooga kwa miaka mingi kulimwacha akiwa ngozi yake imezibwa na tope na usaha, IRNA ilisema, huku chakula chake kikiwa nyama iliyooza na maji machafu. Uncle Haji hakujulikana kuwa na familia, lakini wanakijiji walijaribu kumwangalia. Pia alikuwa akipenda kuvuta sigara, akipigwa picha angalau mara moja akivuta sigara zaidi ya mara moja. Jaribio la kumuogesha au kumpa maji safi ya kunywa lilimuhuzunisha sana, shirika hilo la habari lilisema. Hata hivyo, iwapo anashikilia rekodi ya kukaa muda mrefu zaidi bila kuoga limekuwa suala la mjadala. Mnamo mwaka 2009 kulikuwa na ripoti za mwanaume wa India ambaye wakati huo hakuosha au kupiga mswaki kwa miaka 35. Kilichomtokea tangu wakati huo hakikufahamika mara moja.